Kwanza namshukuru Mungu ambaye ameniwezesha leo kurejesha fomu yangu kwa wakati, kwa sababu muda bado, ukiangalia masaa bado kama dakika chache ili iweze kufika ule muda, bado nadhani dakika 5. Na namshukuru Mungu kwa sababu nilikuwa wa kwanza kuchukua fomu na nikatulia nayo na ijaza taratibu, sina haraka kwa sababu ni mzoefu, wala sikuwa na haraka ya kurudisha haraka haraka. Kwa kweli Mungu ni mwema. Lakini kinachonifurahisha zaidi, nimekuwa nikiangalia mitandao, namna ambavyo wagombea wanavyosema baada ya kurudisha. Nilifarijika sana kwa sababu kuna baadhi ya wagombea wamekiri kwa 100% kwamba ilani ya uchaguzi imetekelezwa kwa 100%. Kwa katika hili mimi nawapongeza, nasema kwamba wametambua kila ambacho kimefanywa na Dr. Samia Suluhu Hassan, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, kwa ngazi yake ya urais, lakini hapa pia ngazi ya wilaya kama mbunge tumefanya kazi vizuri kwa 100% kama walivyokiri wao, lakini na madiwani ni sehemu ya utekelezaji. Kwa ile kazi walioisifia imefanywa na mbunge, imefanywa na madiwani, imefanywa na wenyeviti wa serikali za mitaa, lakini chini ya kichocheo cha mabalozi wetu. Kwa hicho tu kimenipa faraja ya kwamba wametambua ile kazi kubwa iliyofanyika. Jambo la pili, kwa sababu tunaendelea na kama tulivyokuwa tunasema Ilemela ni yetu, tushirikiane kuijenga. Mpaka hapo tulipofika tumeijenga kwa kiwango kikubwa na hakuna ahadi iliyokuwa imetolewa ambayo haikutekeelezwa. Kwa hiyo tunakoelekea tunasema Ilemela yetu tunaendelea tulipoishia, kwa sababu kuna mambo mengine ambayo bado yako kwenye mchakato yanaendelea, hajafikia ukamilifu wake. Lakini ukiangalia maendeleo ni mchakato. Huwezi ukafika mahali ukasema sasa maendeleo yamefikia ukomo, haiwezekani. Labda Mungu aseme sasa hatuzaani tena na maendeleo yatakuwa yamefikia hapo tulipofika. Lakini kama tunaongezeka, mahitaji yatakuwepo. Mahitaji ya maji yatakuwepo, mahitaji ya umeme yatakuwepo, mahitaji ya barabara na namna ambavyo kila shughuli ya kimaendeleo inavyofanyika. Kwa nachosema Ilemela yetu tunaendelea tulipoishia, kwa sababu tayari tunazo program ambazo kwa tunaendelea nazo. Na kikubwa zaidi, Mheshimiwa Rais wakati anahutubia bunge tarehe 27 mwezi huu wa 6 ameainisha kwa takwimu yale yote yaliyofanyika kitaifa. Kwa hiyo ukishuka pia kwenye taarifa yetu kama wilaya, napo tumeainisha kwa takwimu nini tumefanya, pesa ngapi zimepokelewa, na kila sekta imeguswa, hakuna sekta ambayo haikuguswa. Kwa hiyo nachosema tumetekeleza ilani kwa 100%, lakini bado tunaendelea tulipoishia kwa sababu maendeleo ni mchakato. Na mimi nasema Bwana ndiye mchungaji wangu na sitapungukiwa na kitu.